Baba mchungaji, umepata? Sasa tutampa microphone.
17.
Neno la Mungu linasema hivi: Basi Eliya Mtishbi wa wageni wa Gileadi akamwambia Ahabu, kama Bwana Mungu wa Israeli aishivyo, ambaye ninasimama mbele zake, hakutakuwa na umande wala mvua miaka hii, ila kwa neno langu. Neno la Bwana likamjia kusema, ondoka hapa, geuka uende upande wa mashariki, ujifiche karibu na kijito cha Kerithi kinachokabili Yordani. Itakuwa utakunywa maji ya kile kijiti, nami nimewaamuru kunguru wakulishe huko. Basi akaenda kufanya kama alivyosema Bwana, kwa kuwa akaenda akakaa karibu na kijiti cha Kerithi kinachokabili Yordani. Kunguru wakamletea mkate na nyama asubuhi, na mkate na nyama jioni, akanywa maji ya kile kijito. Ikawa baadaye ya siku kupita kile kijito kikakatika, kwa sababu mvua haikunyesha katika nchi. Neno la Bwana likamjia kusema, ondoka uende Sarepta ulio mji wa Sidoni, ukae huko. Tazama, nimemwagiza mwanamke mjane wa huko akulishe. Basi akaondoka akaenda Sarepta. Hata alipofika langoni pa mji, kumbe mwanamke mjane alikuweko akiokota kuni. Akamwita akamwambia, niletee na kuomba maji kidogo chomboni nipate kunywa. Akakuwa akienda kuleta, akamwita akasema, niletee na kuomba kipande cha mkate mikononi mwako. Naye akasema, kama Bwana Mungu wako aishivyo, sina mkate ila konzi ya unga katika pipa na mafuta kidogo katika chupa, nami ninaokota kuni mbili ili niingie nijipikie nafsi yangu tu na tufe. Eliya akamwambia, usiogope, enenda ufanye kama unavyosema, lakini unifanyie kwanza mkate mdogo ukaniletee, kisha ujifanyie nafsi yako na wanao. Kwa kuwa Bwana Mungu wa Israeli anasema hivi, lile pipa la ya mafuta haitaisha hata siku ile Bwana atakapoleta mvua juu ya nchi. Basi akaenda akafanya kama alivyosema Eliya, na nyumba yake wakala siku nyingi. Lile pipa la unga halikupunguka wala ile chupa ya mafuta haikuisha, sawasawa na neno la Bwana alilolisema kwa kinywa cha Eliya. Ikawa baadaye ya hayo, mwana wake yule mwanamke, bibi wa nyumba ile, akaugua. Ugonjwa wake ukazidi hata ukawa hana pumzi tena.
Iko salama? Sawa. Alafu.
Hapa sawa. Tuna tena mafundisho mazuri. Mafundisho mazuri sana kwa ajili malengo makubwa ituumbie moyo wa shukurani mbele za Bwana, kumtumikia Mungu kwa moyo tayari, kumtii Bwana ili tumuone siku zote. Alafu mbele ya kuingilia somo ya leo, nilipokea swali moja kwa watu wawili jana, alafu nikaona imekuwa jambo la maana sana la msingi niweze kumalizilia hiyo sehemu kadiri nilivyosema mwanzo. Swali hili lilipatikana katika Injili kama alivyoandika Marko mahali tulisoma 14, 11, 12 hadi 14. Alafu kwa mstari wake wa 13. Hapo ndipo kulipatikana swali. Kuna mama mmoja aliniuliza na pia kuna baba mmoja aliniuliza nyumbani. Akaniambia hivi, ile verse yake ya 13 inasema kama mti haikutoa matunda ni kwa sababu haikukuwa tini yake. Mchungaji, turudilie ile verse ili watu wakumbuke. Wanasema mbona mchungaji, Biblia inasema haikuwa tini ama saison ya mti. Marc 11 le verset 13. Alafu tukipekua pekua hapa haraka kwa dakika 10, alafu tunaingia katika somo yetu ya leo.
Verse 13. Neno la Mungu linasema hivi: akaona kwa mbali mtini mwenye majani, akaenda ili labda aone kitu juu yake. Na alipofikiria hakuona kitu ila majani, maana
Wa tini yake haikuwa muda kwa mti kutoa matunda. Si mnaona tukiona miti hapa, iwe ya hembe, iwe ya papai, iwe ya marakucha, matunda mbalimbali, mapera, kila mti inakuwa na saison. Kuna mama ikifika mti inaweza ikatoa matunda na baadaye ikawa pasipo nini? Pasipo matunda. Alafu mwandishi hapo anasema haikuwa tini yake. Alafu mama mmoja aliniuliza kama haikuwa tini yake, kwa nini Yesu ailaani? Alafu nikasema ile iko hypothèse ambayo inakonfirme ke haikuwa mti, sababu Mungu aliumba mti akaipatia muda wa kuzaa matunda na akaipatia muda ambayo haizai matunda. Hii ni kumalizilia somo ya jana. Alafu wakati hapa wanaandika haikuwa tini ya mti ama la saison de l'arbre, katika taifa la Israeli walikuwa na desturi ya muda fulani, karibia miezi fulani, mahali ambapo walikuwa wanawasaidia watu wote waliokuwa katika uhitaji. Na ukiona kanisa la kwanza linapoanza, Matendo ya Mitume, walikuwa wanauza vitu vyao ama kuviuzisha ili waweke pesa kwa pamoja, na kwa muda fulani walikuwa wanasaidia waliokuwa katika uhitaji. Ilikuwa katika mila na desturi. Hata leo tukiona ndugu zetu Waislamu wana kama ni karibia mwezi moja, ni mwezi mahali ambapo wanatenda mema kwa watu, wanasaidia watu wa kila aina. Ni kwa sababu nao pia wanatokea ishi katika nchi na mila ya Wayuda mahali alipozaliwa. Alafu hii wakati Biblia inatuambia, nataka sauti iwe sawa sababu itawasaidia wengi. Wakati Biblia inasema juu ya tini Kwa mti ambayo tulisema si mti lakini ni mtu, inazungumzia juu ya ile muda ambayo mtu kama ni Mwisraeli ulijikuta ndani ya obligation ya kusaidia kila muhitaji anayefika kwako. Alafu Yesu alipofika kwa huyu mtu, haikukuwa ndani ya ile periodi ya kuwasaidia watu. Donc katika sheria alikuwa na ruhusa, alikuwa na sheria raison ya kutokumsaidia Yesu. Na tukijua vizuri Biblia inasema Yesu anakuja wakati sauti haiko sawa, asifundishe vizuri. Kuna kitu kinakosea katika sauti. Alikuwa iko na rezo sheria yote ambayo ilikuwa inamruhusu asisaidie Yesu na mitume. Mika pika pause. Wanafika nyumbani mwa huyu baba, alafu wakatamani wasaidiwe wapate chakula kwake. Alafu Biblia inasema haikuwa tini, haikuwa muda ya huyu baba kuwasaidia kwa urahisi. Alafu baba na sheria zake za Kiyuda akakataa kuwasaidia. Na Biblia inasema alafu Yesu akasikia anachomwa ndani ya moyo wake, alafu akalaani huyu mtu. Ni kwa sababu alikuja kuweka vitu vilivyo sawa ndani ya sheria. Sababu kumbuka mahali mengine akauliza, alafu ikitokea kama ni ngamia, kama ni ng'ombe, kama ni nyama ya jirani yako inaangukia kwenye shimo siku ya Sabato, utafanya nini? Unakumbuka hiyo maandiko? Anasema ikitokea mtu amekuwa hivi na hivi siku ya Sabato, utafanya nini? Sababu katika sheria ilikuwa imeandikwa siku ya Sabato hata usimsaidie mtu, hata wakimgonga usimguse. Hivi ndivyo ilikuwa imeandikwa. Alafu Yesu anakuja kuweka, sijui niite correction kidogo ili muelewe, sababu ni lugha ambayo tutasikia kwa urahisi. Anakuja kutufundisha indirectement ya kwamba hakuna muda ambayo unaruhusiwa kusaidia na muda usioruhusiwa kusaidia. Sisi kama Wakristo ndani ya Kristo, muda wote tunaitwa kutenda mema, muda wote tunaitwa kujibu kwa mwito wa Bwana katika hali iliyo nzuri na katika hali isiyo nzuri. Una budi ya kujibu kwa mwito wa nani? Kwa mwito wa Bwana. Haleluya. Inatuonya ikisema hata Mungu anapokuhitaji kama umefisha, jibu, sema Bwana, mimi ni hapa. Haiko saison, n'est-ce pas? Ukikufisha mtoto ama mume au baba, alafu na kazi ya Bwana inakuhitaji, si uko na raison valable ya kukatala? Unasema sitakuya hubiri sababu mtoto wangu amefanya nini? Amekufa. Nini ile ndiyo hii Biblia inatufundisha. Donc meme wakati yenye uko mumama yenye uko sterile, uko mumama yenye iko ya uchungu, mahali ambapo una ruhusa ya kutokufanya kitu kilicho kizuri kwa ajili ya Mungu, unalazimishwa. Bwana Yesu asifiwe. Sio jambo rahisi, haiko jambo rahisi. Unafisha mke wewe mchungaji, kisha wanasema Reverend Jacques anja kuyapitiza meza ya Bwana, njoo uendelea. Sio jambo rahisi. Reverend Bwana utasema hamuna akili, nyie peke hamuone. Hivi ndivyo baba alivyojibu. Hakukuwa mumama yenye iko favorable kusaidia Yesu, lakini alikuwa iko nayo. Mnajua hapa nikakufisha mke wala mtoto, si kwamba upako imeondoka, upako iko. Ninaweza kuwafundisha nikiwa ndani ya hata ya kilio nyumbani kwangu, lakini katika hali ya kimtu kuna roho itaniambia usiende sababu umefisha. Alafu Biblia inasema Mungu anapokuhitaji, hata kama uko na rezo yenye iko valable, jibu kwa mwito wa Bwana. Usiseme Mungu wewe peke unafanya nini? Unaona. Tunasikia kitu, tunaelewa kitu. Hii ndiyo tini. Wakati unapitia majaribu magumu makubwa na unajikuta unatafuta kuwa na rezo ya kusema nisiende kanisani, kumbuka hiyo shairi inasema hata wakati si watini, Unaitwa kumzalia Bwana matunda. Amen. Alafu inaambatana pamoja na Maria pamoja na Elizabeti. Hapa wanasema haikuwa tini, lakini Maria alikuwa ndani ya tini, alikuwa iko msezo yenye iko fertile na anaweza kuchukua mimba, lakini hakuwa na mume. Alikuwa na fiancé, alikuwa hayakuwa na mume. Alafu ukiona Elizabeti yeye alikuwa amepita msezo. Watu inaisha. Elizabeth alikuwa amepita msezo. Watu watatu wakuja tufanye mfano watu waelewe haraka. Baba kuja. Baba kuja, kuja. Alafu nielewe. Yeye anarepresente Marko sura yake ya 11, 12, 14, mahali ambapo tumesema juu ya mti, yeye anarepresente hapa. Yeye ni Maria. Alafu Biblia imesema huyu alikuwa haiko mtini. Hakukuwa mumoma ya saison. Na katika Biblia na ufunuo wa kiroho, Yesu ndiye saison. Maana yake Yesu akifika kwa mtu, hata kama uko incapable kuzala, anakurendre capable kuzala. Haleluya. Yesu yeye ndio vraie saison. Akifika kwako, hata kama hauko msaison, juu yeye ndio saison, anakurendre capable kuzala matunda. Ndio maana hii mti ambaye ni mtu hakukuwa na rezo ya kusema mimi sitazaa matunda, sababu wa kuzalisha matunda alikuwa ameingia. Amen. Alafu tukimalizia huyu, kumbuka Lazaro amekufa. Si unajua habari za Lazaro? Amekufa, amezikwa, ametoka uzima tena, amekufa, ameitwa maiti. Lakini Yesu ambaye iko saison akafika ndani ya maisha ya Lazaro. Lazaro alifufuka, hakufufuka? Alafu namna gani wewe unashindwa kuzaa matunda ukiwa na Yesu? Namna gani sisi kanisa ya leo tunashindwa kufanya vitu tukiwa na Yesu ambaye ni saison? Unasema basi sisi wenyewe tulishindikizaka wengine. Namna gani? Nani alikuambia ulishindikiza mwingine? Kama una Yesu, vifungo ya familia inaanguka. Kama una Yesu, laana ya kizalikio inaanguka. Ndiyo maana Waroma 8:1 inasema il y a aucune condamnation pour tous ceux qui sont à Christ. Hakuna tena ghadhabu juu ya wote walio ndani ya nani? Ya Yesu. Maana nje ya Yesu tuna ghadhabu. Tunapoingia ndani ya Yesu, yeye ambaye hana ghadhabu anameza ghadhabu yetu na kutupa uzima. Wakombolewa waseme amen. Ndio maana kama Yesu anaingia, uko tasa unazaa. Kama Yesu anaingia, uko pauvre unakuwa riche. Kama Yesu anaingia, ulikuwa colérique anakufanya kuwa humble. Kama Yesu anaingia, ulikuwa unachukiaka watu pasipo sababu, anakujaza furaha na upendo. Yesu haezi ingia na akakuacha jinsi alikukutanisha. Haiko Yesu wa Biblia. Ndio maana huyu papa kama mti hakuwa na raison ya kujustifie nyanyanya nyanyanyi, hapana, hakuwa na hiyo raison, sababu la saison alikuwa amefika. Anavuka kwa Maria. Maria iko msaison, mais hana sève yenye iko na uwezo ya kuleta azae matunda. Anamwambia Maria, même si uko msaison, présence yangu itaacha ndani yako kunaumbika kitu. Unaweza kuwa uko msaison ya kuzaa matunda, lakini kama Yesu haingilii ndani, unaweza kukosa matunda na uko msaison. Unifuate vizuri. Yesu alipofika ndani ya maisha ya Maria, hata kama Yosefu alikuwa ndani, alikuwa hana uwezo ya kumpatia mimba iliyo na utukufu mkubwa. Lakini Yesu alipofika akamwambia Maria hivi na hivi na hivi. Maria akasema ifanyike kwa kijakazi wako jinsi utakavyo. Akapokea. Maana yake kusema nini? Yesu hawezi kukugusa akuache pasipo shuhuda. Yesu hawezi ingia mwako anatoka bila témoignage, haiwezekani. Haiko Yesu, ni shetani. Yesu hawezi kutembelea ndani ya biashara na biashara ikabaki jinsi ilivyokuwa jana, haiwezekani. Yesu akiingia mahali analeta utofauti na mabadiliko.
Katika nyumba ya Yairo, Biblia inasema pana kabinti kamoja kakagonjwa kakakufa. Yesu akakuja akaingia, wakasema hapana, achana na mwalimu, mtoto amekufa tayari. Yesu akamwambia usiogope, atafufuka, hakufi, analala. Unapokuwa na Yesu, Yesu anaona tofauti na watu na anakutia matumaini mahali haungepata matumaini. Ndiyo maana akaambia Yairo, tulia, tuende nyumbani. Alipofika akasema, mtoto amka. Amka, hapana mtoto fufuka. Mtoto amka. Waliotazama mtoto amekufa, Yesu akimuona analala. Watu wanaweza kuona umemalizika, Yesu anakuona unaanzishwa. Watu wanaweza kukutazama wanasema ameisha, akumbe ni mwanzo ya kuinuliwa ya maisha yako. Walio na Bwana waseme amen. Hivi ndivyo Biblia ilitafuta kutufunza jana. Akavuka, Maria amepokea mimba, akaenda mahali palipo Elizabeth alibakia na jina tasa. Wakati uko après saison wanaweza kukuita majina zote ambazo wanataka, lakini ukipewa neema tu, Yesu anapita karibu yako, maisha inabadilika. Ukitaka kunielewa muulize Bartimayo, atakwambia Yesu akipita, hata kama hakuingia, akipita tu karibu na kwako, unapokea muujiza. Akafika katika maisha ya mama Elizabeth. Elizabeth amekuwa desperate katika chronology, katika usawa wa mtu hangeliweza kuchukua mimba, lakini Yesu akafika, sababu yeye ndio saison iko na uwezo ya kurudisha menopause en retard ya 10 ans. Yesu anaweza akarudisha kitu ambacho kimestahili kufanyika, anakibeba presengana kwa ajili ya kukupatia ushuhuda. Amen. Alafu Elizabeth iko steri, hana mamlaka tena, lakini Yesu alipofika akamranda fertile fecond na akazaa. Ndiyo maana hawa watu watatu wanatufundisha kitu. Yesu akifika kwako anahitaji umtii, mnyenyekee na yakutendee. Kilichomtesa baba ambaye anarepresent mti ni wakati alikuwa na mabishano na Yesu. Najua tunaandaa sadaka za mwaka, na kati yetu kuna watu wanazungumziwa na Roho, lakini wengi wanabisha, wanasema pana, haiwezekani, sitafanya hivi, zinaenda fanya nini. Achana na mabishano, kuna makusudi na malengo. Haleluya, kuna makusudi na malengo. Yesu akifika anabadilisha. Yesu akiingia anaumba upya. Yesu akiingia mahali palikuwa magonjwa panarudishwa sante. Mahali ambapo palikatishwa matumaini anarejesha matumaini. Tushangilie Bwana. Tunaweza kurudi kwa nafasi na Mungu awabariki. Alafu tuingie katika somo ya leo. Tuangalie Biblia inatufundisha nini katika Wafalme wa Kwanza. Wafalme wa Kwanza 17 inaanza na problem. Ukiangalia versi ya kwanza baada ya presentation, alafu pale chini panatokea shida. Tutakapofika kwake tutapumzika na nini? Na taabu yote ya wapi? Ya dunia. Hata kama tuna Yesu duniani pana taabu, lakini pamoja na Bwana tunaruka hizo taabu na tunaona tena njia mpya. Eliya ambaye anatufundisha kitu leo, kulingana na muda ninaruka haya yote nayasema kwa haraka haraka tu. Ndiyo maana ukipokea swali niulize tunapomaliza, ili tena kesho turudilie. Nataka leo nimalize maraba mbio kidogo, ili msichelewe kazini mwenu, ili kesho msikose sadaka zenu za shukrani mbele ya Bwana. Eliya amefunga mvua. Anapofunga mvua, alafu Eliya, Biblia inasema neno la Bwana likakuja kwa Eliya likamwambia, ondoka hapa kwenda mahali fulani kwenye kijito Cha Keriati kilicho karibu na mto Yordani. Tunatafuta kitu ya kwanza. Ondoka hapa. Neno la Bwana likakuja kwa Eliya likisema, ondoka kwenda mahali fulani kwenye kijito cha Keriati kilicho karibu na mto Yordani. Kwa nini Yordani? Jua nini hawangeliambia Eliya enda mahali fulani kwenye kijito cha Keriati, wanaachia pale. Lakini wanasema kijito ya Keriati kilicho karibu na mto Yordani. Tuliokuwa nao katika makesha, nilisema Yordani na sababu ya kiroho. Nilisema katika ulimwengu wa roho Yordani maana yake aliyeshuka na aliyepanda. Na nilisema aliyeshuka na aliyepanda anaitwa nani? Anaitwa Yesu. Alafu wakati wanamwambia Eliya aende kwenye kijito ya Keriati kilicho karibu na mto Yordani, maana yake enda ukae, sogea karibu na miguu ya Kristo muda wote wa njaa katika Samaria. Amen. Unajua sisi Wakristo wa leo tuna utofauti. Wengi wanapokuwa na shida wanagaagaa na wanamwacha Bwana. Wengi wanapopatwa na mateso wanatukana Bwana na wanasema kumbe Mungu haikuwayo hatuonake. Lakini wengine katika Biblia, Eliya wakati magumu inatokea, yeye mahali pa makimbilio ni karibu na nani? Karibu na Bwana. Sababu anajua vyenye nchi haiwezi nipatia, Yesu anaweza nipatia. Vyenye mfalme hawezi nipatia, Yesu anaweza nipatia. Alafu Roho wa Bwana akaongoza Eliya aende akae karibu na source ambayo iko na uwezo ya kumlisha wakati ya njaa. Alafu mwandishi anasema aseme Roho wa Bwana akamwambia, pale nitatuma kunguru akuletee mkate na nini? Na nyama. Impossible. Sio jambo rahisi kusoma soma haraka na imani ya uzembe. Utasema amen amen, Eliya alikulishwa na kunguru. Sio jambo rahisi. Napenda mkate. Sawa. Chikororo chinapenda nyama sana, juu kwenye kuko maabattoir havikosake hayo. Kwenye kuko masale de fete vikororo havikosake hayo. Havende tafuta friti, venda tafuta nyama. Halafu ndege ya hii aina yenye inapenda nyama, kisha wanaambia Eliya uende pale, ile ndio itakuwa nakuletea nyama. Ya wapi? Inaendaka iba nyama. Kisha wanaambia Eliya, mwizi wa nyama atakuletea nyama ukule. Tupime kutafakari kidogo. Maana yake kusema nini? Mungu anapokupatia favor, anapotaka kukupa shuhuda, anapotaka kukutendea muujiza, anaweza kutumia mtu ambaye hauwazii. Unasema fulani anapenda franga sana, kisha Mungu anamupitia hapo, yeye ndio akubariki na franga hata kama anazipenda. Korbo ilikuwa naweza kuenda kamata mkate, inaletea nani? Inaletea Eliya. Hayo na iko njaa. Mungu anaitia mu mafumbo kuprofia Eliya. Inaenda kamata nyama, inaleta nyama, inaletea Eliya. Hii ni dimension ya kwanza ya kiroho. Ndaingia katika dimension ya kimwili ili tuweze kuelewa zaidi. Katika lengo la kwanza, korbo kabisa ni korbo tunaikamata kusa wa ndege ambayo Mungu alitumia, sababu Mungu hauwezi mulimite. Notre Dieu hawezi weza kumulimite na kusema ke hawezi fanya hiki, anaweza fanya hiki. Yeye anaweza yote. Amen. Biblia inasema asubuhi korbo ilikuwa nakuya inaweka, Eliya anakula tena, magharibi nakuya inaweka anakula, alafu maji alikuwa anakunywa maji ya kijito. Akasema ukunye umalize hii flavor, utafanya miaka ngapi? Kisha yeye Eliya jua kukunya akamaliza nini? Akakausha kijito. Kikakauka. Acha niwaache nisiwaingize katika maono pale. Biblia inasema hii nyama ilikuja ikamlisha ikamlisha, alafu akakula akajikuta starehe kabisa, akafurahi. Tumesema katika kiwango ya kwanza tunakubali ni nyama, ndege, korbo. Maana yake Mungu anaweza kumtumia adui, na adui ambaye anaweza kuwa anapenda kitu na alitafuta kukuangamiza kwa ajili ya kitu, anaweza kumtumikisha ili aweze kuwa solution kwa ile meme kitu ambayo alitafuta kumalizia.
Kwa nafasi ya pili tunapoangalia katika lugha ya Kiebrania, moja yenye iko itilizia majina ni korubini. Alafu na hii haimaanishi ndege katika lugha ya Kiebrania, inamaanisha un étranger. Mwalimu ambaye amesoma atakubaliana nami. Inamaanisha mgeni. Mgeni maana yake un étranger, mgeni ndiye alikuwa analetea Elisha nini? Chakula asubuhi, tena anamletea chakula magharibi, mgeni. Kusema nini maana yake? Akumbe siku zote unakuwa mwaminifu na kwa Mungu. Unaweza kuwa ndani ya shida na Mungu akamleta mtu usiyemjua na usiyemwazia akawa solution juu ya probleme ndani ya maisha yako. Maombi yangu asubuhi ya leo ni kwamba Mungu akunyanyulie watu watakao kuwa solution kwa probleme ya maisha yako. Mungu akuinulie marafiki, mandugu wa karibu, majirani ambao watakao kuwa wanakutazama, wanasikia roho inawajaza na wakawa msaada kwako. Mungu akuondoshee mbali kila mtu wa karibu awe wa mbali ambaye hana malengo ya kuwa solution juu ya shida unazozipitia. Waliona Yesu aseme amen. Mtu usiyemjua anaweza kuwa jibu kwa maombi yako. Nakumbuka baba mchungaji, jana nimepokea tena $100 ya huyo mama Mkatoliki niliyekuambia. Kuna mama moja Mtembo Mkatoliki wa watu ananipatia kila mara pesa, anapobarikiwa ananishirikisha baraka zake. Katoliki ile ndio chikororo chenye kinaandikwa hapa. Mtu sijue kwao, sijue alizaliwa wapi, sisimfahamie, lakini Mungu amenijaza ndani ya roho yake. Anapobarikiwa kila mara ananishirikisha. Jana nilikuwa na kijana wangu hapa, tukapokea simu. Halo baba mchungaji, habari za siku? Basi baba mchungaji, hiyo namba inaweza kupokea pesa. Nikasema Bwana Yesu asifiwe. Ile ndio chikororo. Wewe ukisema Mungu ataletaka tena cha mabao, hautachiona kabo tena, unaweza chiona sababu Mungu ni Mungu. Lakini mfano ambayo inakamata katika siku zetu za leo ni mtu usiyemjua. Na wengi kati yetu wamesaidiwa na watu wasiowajua. Wengi kati yetu hapa mmeona mkono wa Bwana. Mtu anakutosha msitiasio, haumjui, haiko shangazi, haiko tate yako, haiko mjomba, hana hata jina yako. Ukisikia jina yake na jina yako haziambatani, lakini anakutendea mema. Nimewaona wengi mimi katika maisha yangu, na nyinyi kule mmewaona wengi. Hawa ndio muujiza ambayo ilimulisha Elisha. Elia alikula kwa muujiza wa aina hii. Tusogee mbele kidogo. Alafu Biblia inasema kijito kikakauka, lakini mikate haikukauka. Kijito ndicho kilikauka, na mikate na nyama haikukauka. Kisha Mungu akamwambia Elia, toka hapa, enda Sarepta, hapo nimetayarisha mjane akulishe wewe siku zote zinazobaki kwa ajili ya njaa. Alafu tutaulizana pale mbele kidogo, nitawauliza kesho. Elia, Biblia inasema akafanya gishi Mungu alivyomwambia. Sisi wa Kristo wa leo tuna shida kubwa sana, na shida yetu tunashindwa kufanya gishi Mungu alivyotuambia. Mungu anakuambia hivi, unaambia Mungu hapana, Mungu haiko vile, njoo hivi. Tuko Wakristo wa kukorishie Mungu. Hapa kuko Wakristo wa kukorishie Saint Esprit. Hapa kuko Wakristo wa kukorishie Yesu ndani ya maisha yao. Yesu anakuambia hapana, baba fulani ungelifanya hivi, ungelipita hapa, na unasema Mungu hauna macho, njia njoo hii, nikipita hapa nitafika pale. Anakuambia hapana, njia njoo hii, na unasema hapana, njia njoo hii. Wengi wanabishana na Mungu, na ndiyo maana hawatemwenye, hawana miujiza, hawana resulta. Elia kila mara alikuwa amen. Unajua wengi wametabiriwa utaendelea, utainuliwa, lakini wako pale pale. Sababu shida ni gani?
Shida si yangu mimi mwalimu, mimi nimesema neno la Mungu juu ya maisha yako. Na we pahali ufanye gisi neno lilikwambia, unangojea muujiza wa neno, ukifanya gisi neno haikukwambia. Nimewaambia 2026 kuna miujiza mikubwa, lakini tembea pamoja na Yesu. Kuna watu watangojea miujiza mikubwa wanaacha Yesu, hamtaziona. Nimesema muujiza mikubwa mtazipokea, mtaziona, mtaziishi, bali usiache nani? Usiache Yesu. Hii ndio secret ya 2026. Eliya akaenda akafika Sarepta. Alipofika Sarepta, Biblia yangu inasema ya kwamba kwenye lango la mji palikuwa mjane. Mjane anayeokota kuni. Akisema anayeokota kuni, si kwamba alikuwa na shamba ya koni. Huyu mjane hakuwa na shamba ya koni, hapana. Kisha Eliya anamkutanisha, iko anaokota himakoni, maana yake yenye inaanguka kunini? Yenye inaanguka kumuti. Jua hilogote hiende himwashie moto, asonge kabugali ya kule, kisha akufe. Eliya akamsalimia akasema, niletee maji kidogo nikunye. Mnifuate vizuri wa Kristo. Niletee maji nikunye. Katika Biblia umesikia mahali ambapo Eliya alisema, mama jambo, habari za nyumbani, kuna shida? Eliya alimuuliza vipi? Anakuya na autorite, on dirait mama mjane ni mtumwa wake. Mama, niletee maji. Biblia haisemi ke mama alikuwa karibu na kwake. Alikuwa kwenye lango la mji akiokota okota koni. Mama, niletee maji. Siku zote Yesu hata kuyaka maisha yako kukubembeleza. Kuna zingine nyakati atakuya na ordre. Fanya. Au na sababu wapasteri wa siku za mwisho washakuwa na tuoblige kutoa. Kuna nyakati mwalimu atafika hapa, yeye haseme pole pole sawa mie. Anafuata kubebea envelope aseme wewe uende tia. Kumbuka, sitabiri kwa bure. Nawaambia kuna mwalimu atafika hapa, siku hazitakawa, atawashurutisha kumtolea Mungu sadaka. Atakapofika anapowashurutisha, mkumbuke hii itakuwa ni Mungu amemtuma kwenu. Kumbuka, watakaotii, watakaosikia wataona lango likifunguka. Hivi ndivyo mimi natabiri. Mimi siko nabii wa kutabiria kungoma, hapana. Merci Saint-Esprit. Nilikuwa katika kanisa fulani, halafu Roho wa Bwana akanionyesha maono, nikawaona wanaingia dans une dimension, mahali ambapo wanaanja kanisa ya dimanche wakijua itaisha 12, lakini kaanja isha 20h21. Kanisa la Francophone Matanda, mbele niwe mchungaji pale. Alafu nilipoona hiyo maono, nilikuwa nasema juu ya mambo ya roho, nikawaambia siku zinakuja hapo mbele, mahali ambapo mtakuwa nakuja kanisani mkijua ibada itaisha 11, mtakuwa natoka 21. Wakacheka cheka hia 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 hia, wakawaza niko katika mizaa. Ilikuwa mwezi wa 6, mwezi wa 7 ikawapata. Siku moja wamekuja kanisani asubuhi wite, wakatoka 20h30. Kuna wengine ili wapate ujumbe inaomba mpige ngoma. Pururu pururu pururu, pururu, sema baba baba. Sisi wengine hatuko hivyo, kwa ukimya Mungu anasema. Kwa wengine anasema katika fujo, kwangu anasema kwa ukimya. Nimewaambia wanaokuwa na sikio wasikie, wanaokuwa na kalamu waandike. Atakapotokea watakaotii Mungu atawainua. Alafu Eliya akamwambia mama, niletee maji ya kunywa. Alafu mama naye akose alikuwa amefundishwa adabu, akaenda. Hakusema umeniona namna gani wewe Eliya wewe bandi. Biblia inasema mama akafanya nini? Akaenda, akaacha kuokota koni, akaenda.
Shakata karibia paa mbili tatu. Elia anasema, we mama, niletee na mkate. Mama mjane wa kuokota koni atatosha mkate wapi? Mama, niletee na mkate. Mama akasema, Elia ananizoea. Biblia yangu inasema akageuka, akaangalia Elia, kisha akamwambia Elia, kama Mungu wako anavyoishi, kwangu mkate haiko, maji ningekupa, lakini mkate sitakupa, sababu unga kidogo nilio nayo, kama unanikutanisha hapa, ndio ma explication yenye mnakuwaka nayo, ndio ma explication tunayala nayo president, ndio ma explication. Basi Mungu wewe pekee unajua marahaba, hii nimepata kidogo, Mungu unajua niko na deni, niko na shida. Mungu hana ku explication. Mjournée ya kesho hakuna makambo ya maexplication. Basi Elia, hibunga tu yapata hapa, njoo hiko mnyumba yangu, na kama unanikuta niko naokota koni, ni ili nirudi nyumbani tuwashe himoto, tusonge kaugali, tukule na tukufe. Elia anasema, mama, sikukuuliza shida za mwako, niletee maji, leta na mkate. Pwetre. Hamujakutanisha wahubiri wachungaji wa ile aina. Mmekutanisha kusema Bwana Yesu asifiwe, amen. Basi tutumike kazi ya Bwana, basi Mungu anaona. Mnaleta masafara, anasema Mungu awabariki. Hamujaona mtu, kijana wangu huwa ameburudisha na sadaka. Huyu kijana siku moja, kuna mchungaji mmoja mnamjua, sitamtaja jina sababu mtandaoni watatufuata, na sisi wachungaji tunaitwa kufunikiana aibu. Mchungaji mmoja mkubwa kabisa katika Nord Kivu alikuwa kwenye mkutano hapo Butembo Fungi, anafanya mkutano wa Injili, akaitia sadaka. Kijana wangu akajazwa, akaangalia, akaona ni sadaka za umasikini. Mnajua sadaka za umasikini? Maana yake alikuwa anaita sadaka ya matajiri, halafu yeye akaleta singi mbili ambayo Mungu amempatia. Kisha mhubiri akaona, akasema toka na pesa zako hapa. Nyie mshakaona wavile. Tena kesho unakuja kanisani wanakukimbiza leo, tena kesho unakuja. Wewe tukikwambia mama toka na franga zako, unaona hii ni sadaka hii mbele ya watu, utakuja hapa kesho. So unahama kanisa na kusema mchungaji mwasha tuletea ni mpagani, hana nini? Hana Mungu. Njoo wa Elia. Unatoa, anaangalia ni nyumba unatia mndege yako Yesu. Ukitoa desa, kamata, toka na pesa zako, toka. Nani mwataingia hapa kesho? Asante Mungu, hayake sadaka zote anazipokea, hata singi ya mjane. Ule ni Josue na Jack, mwingine anakuya hapa, mtamuona. Utakuwa analeta moja ya 10 anafungula envelope. Hapana, ule hatakuya. Ule hatakuya. Elia anamwambia mjane, maneno yako sikukuuliza mengi, na kuambia wewe leta maji na nini na mkate. Acha ni waswali. Angekuwa wewe ndio mjane ungelijibu nini? Mama wa Mondire kia nipatia jibu. Kuya. Usisikie haya, tujibia wewe ndio mjane. Unakutanisha na mchungaji wa ile aina. Utamwambia nini?
Haitawezekana.
Ndio vile utashikia tu. Tu vile tu inaishia hapa. Jibu inakuwa ya mfupi. Nani mwenye kuna jibu ya mrefu? Akuya, ule kuna jibu ya mrefu. Mama yeye anajaa hekima, ameona kuya mingi, atamjibu tu na hekima, baba haitawezekana. Msikie jibu ya mrefu.
Ingekuwa mie njole mwanamke ningemwambia itaanja kwani nikuletee kile kidogo yenyewe niko nacho. Nika kidogo tu na mimi kuna bakia tu hibunga ya kidogo yenyewe nikule na mtoto wangu jini kufa. Nikuletea juu ya nini?
Na muongezea jibu, angesema hasa we baba wa mandevu zapata hivi, we baba. Hawezi sikia haya, kukia omba kwa mjane. We njoo kuniletea, hauna hata haya. Ile ndio jibu mngelipata. Siku na watu wanakuja waomba wana miguu zinaenea mikono, sasa na wewe mwenyewe una mikono na miguu.
Si uende utumike. Amen. Haikukuwa jambo rahisi. Nawaambia sadaka zinazosemesha mbingu hazitoelewe katika urahisi. Zinaleta vita ndani ya roho na zingine ndani ya makuple zengi zinagombana kwa ajili ya sadaka. Mungu akakupatia mke ambaye unatoa sadaka, anaelewa, toa sadaka za shukurani kwa ajili ya mke wako. Mungu akakupatia mume ambaye unatoaka sadaka kisha anaelewa. Shukuru Mungu. Huyu mjane najua aliongea maneno hawakuyaandika sababu ya kulinda hekima ya Biblia, lakini alisema maneno mazito mazito. Kisha Elia akasema, mama, uongee, usipoongea nakwambia uende unifanyie kwanza mimi, kisha hilo itakuwa nyuma. Enda, enda ufanye. Hata mimi mchungaji singeliweza, najua na wewe haungeliweza. Alafu wengi wanasema, baba uliyetendea mjane, pipa la unga halikukauka, mjane wa Sarepta, baba nifanyie muujiza. Unajua Mungu wa mjane wa Sarepta akafika kwako, sunahama wa Kisangani, yeye anakuja kusimama hapo anakuambia mwili envelope weka kitasi ya parcel. Usema hapana, niko na parcel hapana. We mama, achana na mizaha, nimekuambia tia. Ha, basi unaona watoto wataishi wapi? Haiko bangu, ni wako, tia kitasi. Ule Mungu unamjua, utawezana na Mungu wa ile aina? Mbele ya kuitia Mungu wa mtu fulani, anja elewa kama huko amezii ya kuvumilia aliyoyavumilia mtu yule. Alafu mama mjane akaenda, najua alienda na huzuni, akasema, Mungu wangu, jaribu gani hii? Jaribu ya kumwisho ya maisha hii inakuya chezesha imani, sasa nitakufa nisione Mungu. Akaenda. Kitu cha kujifunza inasema ya kwamba alitii sauti, peu importe maswali, peu importe maduta alikuwa nazo, lakini akafanya nini? Akatii. Hata katika machozi tujifunze kutii sauti ya Bwana. Hata katika ukosefu, unaangalia nyuma, unaangalia mbele, unaangalia juu, chini, pembeni, hauone chochote. Jifunze kutii sauti ya Bwana. Kama aliweza kumtosha mtu ambaye anaitwa Danieli ndani ya pango la simba, ni kwa sababu Danieli alimtumainia Bwana na alimtii Bwana, na Mungu akawa msaada mahali ambapo Danieli hana msaada mwingine. Kama alimtosha Sadrake, Meshaki na Abednego kwenye tanuru la moto, ni kwa sababu ukisoma historia ya vijana hawa hawakutembea na Mungu katika uzembe. Walimtii Mungu hata mbele ya hatari ya kufa. Wakasema, mfalme, haitatokea tuabudu Mungu wako. Kama tutatupwa ndani ya tanuru la moto, tuingie pamoja na Bwana, sababu ana uwezo ya kutuokoa, na kama ikitokea asipotuokoa, yeye atabaki kuwa Mungu. Nataka asubuhi ya leo Bwana akupe imani ya aina hii, imani inayopita kwenye moto, imani inayopita kwenye magonjwa, imani inayopita kwenye shida tofauti za maisha, imani ambayo haitikisiki na hali yoyote ya maisha. Hata unapolia umeachwa, umefiwa na mtu wa maana, lakini imani yako inavuka pamoja na Bwana. Nataka useme, Bwana nisaidie siku ya leo. Oh, naanja panda viwango vingine vya unabii. Bwana akupe neema ya kusikia masikio ya kusikia maneno ya unabii yanayotoka mbinguni. Akuwezeshe asubuhi ya leo kama alivyomwezesha mjane. Kwa nguvu za mjane asingaliweza. Kama mjane aliweza, ni kwa sababu Roho wa Bwana alimrendre capable. Asubuhi ya leo Bwana akurendre capable kutembea katika imani isiyoona sawa, lakini inasogea mbele. Wale waliokombolewa na Bwana waseme amen. Mjane akatembea na Bwana, akafika mahali fulani, kilomita karibia meta fulani, akajiuliza nataka kufanya nini. Akasogea tena, akajiuliza nataka kufanya nini, lakini ninachokitaka, hata kama maswali yamemjaa, lakini anasogea mbele. Wako wapi watu walio na roho kama ya mjane ambao wataona giza lakini wanasogea mbele, wakisema ninaye Bwana ndani yangu? Wanasogea tena, wanasema ninaye Bwana ndani yangu. Wako wapi watu wa aina hii? Unajua sisi Wakristo wa leo tunasogea mahali tumeona mwangaza. Unaona njia kisha unasogea. Nataka watu walio kama na Musa ambao Mungu anawapeleka kwenye bahari lakini wanasogea. Wanasema Mungu anajua sababu. Amen. Watu wa hiyo imani ndio Mungu awaumbe katika kanisa hili la Sebeka Simesta. Watakaoona mbele, wanaona giza, wanaona milima, lakini wanasogea tu. Wanaweka matumaini kwa Bwana, wanamwambia Bwana, wewe unajua, Bwana wewe unaelewa, unajua mahali gani unatupeleka. Nataka msimame nyote, ambia watu watano, ambia watu watatu, Bwana akupe imani kama ya mjane wa Sarepta. Tena akupe imani, akuumbie imani kama mjane wa Sarepta, imani yenye kuwa na uwezo ya kukuvusha mahali ambapo watu wa kawaida hawawezi kuvuka. Mwambie tena, Bwana akujalie neema, pipa la unga lisikauke baada ya imani ya mjane ndani yako. Sema kwa imani, muwekee mkono ukisema Bwana na akutendee. Haleluya! Hivi ndivyo sisi tulio na Bwana tunatembea. Nakumbuka huduma yangu ilipoanza, sikuwa nute ndani yangu, nikajiuliza, eske si apotea kunjia? Eske tu hivi ndio yenye niko amo, sababu nilikuwa mchezaji mzuri wa tellement professionnel. Alafu nikajiuliza inawezekana nimepotea. Roho ikaniambia haujapotea, wewe songa mbele tu. Nikikwambia sogea, sogea. Nikikwambia simama, simama. Nikisema kaka, utaona mwangaza. Na leo nasimama na wahubiri kwa ujasiri. Natoa maneno ya uzima mpaka hamuelewi. Ni kwa sababu nilitembea na imani isiyoangalia. Usikatishwe matumaini. Maisha inaweza kuwa imekuwa magumu, usikate matumaini. Tembea na imani isiyokuwa na macho. Zingine zina macho. Na kuna mahali tunafika kunahitajika imani isiyokuwa na macho. Imani isiyotazama, inayomtazama Bwana na inayomtumainia Bwana. Haleluya. Leo nimekuwa na washangazi wengi ambao hawakuzaliwa na baba yangu. Wamama wananiona, niko shangazi yako, pastor, na mimi niko shangazi. Najiuliza shangazi wa wapi wewe bandia? Pastor, na mimi niko baba yako, baba wa wapi? Mbona sikukujua nilikikomaa? Baba wa wapi? Unajua Mungu anapokuinua watu wote wanajisifia wewe. Maombi yangu Mungu awainue ili muwe matumaini ya watu wengi. Bwana Yesu asifiwe. Pia kwa dakika 10, 15 tutakuwa tumefunga somo. Biblia inasema mjane akaenda, alafu muujiza ikatokea. Wakati mjane anatosha hibunga hivi, jua hitie mchungu, hele hele yenye alitosha, hele hele Mungu anairudisha. Haikukuwa sawa ule mjane mwingine, mke wa Obadia. Mke wa Obadia yeye alimwanga vitu vikafanya nini? Vikayala. Lakini huyu mjane mbegeti haya yalaka. Yapata yenye alitosha, ile ile inarudia. Tena kesho yapata yenye alitosha, ile ile inarudia. Mpaka miaka familia lilikula, majirani walisaidiwa, wazazi wake walisaidiwa, na Eliya akasaidiwa. Swali ni hili: kati ya mjane na Eliya, nani alikulisha mwingine? Mjane ndiye alikulisha Eliya ama ni Eliya ndiye alikulisha mjane? Alafu unapozania unanisaidia mimi, haunisaidie kitu. Ukinipa pesa zako haunisaidie, unajisaidia wewe. Hawanielewe. Ukisaidia mtu ambaye ni shamba la Bwana, huko sawa mtu ambaye ameweka mbegu ndani ya udongo. Ukipanda mbegu ndani ya shamba haupatie shamba, unajisaidia wewe. Mjane alizania yeye tu amesaidia Eliya, akumbe Eliya ndiye anakia résoudre problème ya siku nyingi. Angelibishana, Anakataa kumpokea Eliya na kumsaidia, angelikufa kesho. Angelikula ile ya kidogo yenye iko nayo yeye na mtoto, baada ya siku mbili tatu angelikufa na njaa. Lakini roho ya utiifu ikatokeza muujiza mkubwa, akitosha inarudia. Kumbuka Biblia inasema apandacho mtu ndicho atakacho. Anachopanda katika maisha ya Eliya, na Mungu wa Eliya anakirudisha kile kile bila ashu. Kama unapatia Mungu 20 anakurudishia 20. Unapatia Mungu 5 anakurudishia 5. Unapatia Mungu 1000 anakurudishia 1000. Kisha Mungu akaitimize ile sheria kwetu. Si humu muko wenye watakuwa wanapata ma 5 safra chaque semaine. Anasema zenye unapanda dimanche nazikurudishia lundi na mardi mpaka wangapi wataishi? Ni jambo ngumu lakini linahitajika. Anatosha hiunga inarudia, anatosha hidogo inarudia, anatosha hidogo inarudia. Kwa mbio, kwa haraka, ili wanapofika kazini wale ambao wanakutumainia wasikosewe chochote. Wabariki na kuwatendea lililo la haki. Bwana, kwa imani imeumbika, wasaidie, wachukue, waende pamoja na wewe. Na kila mmoja atakayekubali sauti nimeitamka hapa, maneno nimeyafundisha, kusema mwaka tuende pamoja na wewe Yesu, tuone mambo makubwa makubwa, ayaone na ayashuhudie hata mwisho ya mwaka kwa jina la Yesu. Ninawabariki na kuwatakia kila laheri, na wabariki na kuwafanya kuwa nguzo la moto, na wabariki na kuwafanya kuwa watawala katika ufalme wa nuru, na wabariki na kuwafanya kuwa vichwa vitakavyosimamia mabilioni ya watu, na wabariki na kubariki watoto walio hapa, ili miongoni mwao watoshe walio na nguvu mara saba kutuzidi sisi leo, watakao kuwa wachungaji, manabii, mitume, watakao kuwa waziri, watakao kuwa wapresida, watakao kuwa wa gouverneur, hali tofauti, ili tutawale na kumiliki nchi. Hatutabaki katika hali ya utoto, tunaenda tunainuka kama tai, hata tuguse miujiza mikubwa, hata tushuhudie wema wako mahali pakubwa, mahali palipo watu ambao wamekaa na wametawala dunia, tutakaa pamoja nao kwa malengo wa kuwafundisha Mungu aliyetufikisha. Wabariki Bwana na kubeba watoto wako, waponye wagonjwa walio hapa, maumivu yapotee yanayowasumbua kwa jina la Yesu. Jehova uliye Mungu na uliye Baba, saidia wale ambao wamekatishwa tamaa, wasimame upya, watembee na imani isiyokuwa na macho, bali wakiweka matumaini kwako, hata waone kutakapokucha. Salama ipitayo akili za watu, salama ipitayo mawazo ya wanadamu, itawale mioyo yao, itawale kazi zao, iwafuate kwenye manyumba zao, iwafuate kwenye njia zao, itawale kanisa la Simesta kwa jina la Yesu Kristo na wabariki. Amen. Shangilia Bwana makofi. Shangilia Bwana makofi ya juu. Nataka uongeze kelele ya kumtukuza Bwana. Ongeza kelele na shangwe kwa ajili ya Kristo Yesu ambaye amekujaza tena asubuhi ya leo. Bwana awainue na kuwapa amani kwa jina la Yesu. Amen. Tukae na Mungu atubariki. Andaa sadaka yako kuja tumtolee Bwana.